Naitwa Saidi Sultani Upinde, ni mchezaji wa timu ya taifa, natokea katika klabu ya Kwaya Shaolin Kung Fu na pia vile vile ni mwalimu wa Wushu Tanzania. Nilianza Wushu nikiwa mdogo sana na mpaka sasa hivi naendelea. Mtu ambaye ananiconvince sana kufanya huu mchezo zaidi ni nikiangalia movie za wenzetu kama Donnie Yen. Donnie Yen ni mtu ambaye ananiconvince mimi kufanya kila jambo ambalo nahisi yeye analifanya na mimi lazima nitaliweza. Kwa hiyo ndio maana napambana. Mafanikio ambayo nimeyapata toka enzi hizo nilipoanza, kwanza kabisa nashukuru Mungu kwamba nimepata afya bora. Yaani kitu ambacho najivunia toka naanza kufanya mchezo huu kwamba nina afya bora. Na halafu pia vile vile mafanikio mengine ambayo nayaona kwa watu, kuheshimiana na watu na kuheshimiwa wewe mwenyewe kama binafsi wewe mwenyewe. Nimeweza kuzunguka nchi mbalimbali ndani ya Afrika na nje ya Afrika, hususan kama kutoka Tanzania kwenda China, kutoka Tanzania kwenda Uturuki. Ni mafanikio ambayo nimeyapata ndani ya Wushu. Na imani kila baada ninapozidi kufanya, ninapozidi kujitahidi, nitafika zaidi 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 na nje. Changamoto ni nyingi sana, nyingi sana, hususan kama mimi kijana, kwa sababu kijana mimi napenda kukaa na vijana wenzangu kudiscuss mambo mengi. Kwa hiyo kama kijana mwenzangu akishajua mimi nafanya mchezo fulani, anataka tu anijaribu, aone labda nitafanya nini. Lakini mchezo wenyewe hauruhusu kufanya kitu ambacho kinaitwa ugomvi. Kwa hiyo mimi naepukana nao kwamba ukinikosea naomba ndugu yangu nisamee. Yani kwa hiyo changamoto naepukana nazo katika staili hiyo, na changamoto ziko nyingi sana. Mtu anataka kujaribu, anataka kutukana, kufanya hivi, kufanya hivi, lakini ukijitambua na ukiwa na akili nini unafanya, utafika mbali. Malengo kwangu mimi yapo mengi sana, yapo mengi sana, ila malengo yangu makubwa zaidi ambayo nafikiria kila siku, kwanza kabisa kuwa actor mkubwa ndani ya nchi yangu na nje ya nchi. Kwa pili, kuwa mwalimu wa kimataifa, yani nifundishe nchi yangu na nifundishe nchi nyingine za Afrika na nje ya Afrika. Tatu, napenda kuwa inspire kwa watu wengine, yani ni mtu afanye kitu kwa kuniangalia mimi, sio, unaelewa vizuri? Yani ni vitu vingi sana nataka nifanikiwe kupitia huu mchezo. Wachezaji wenzangu wa timu ya taifa na wengine wanafunzi wengine na vilabu vingine, wachezaji wa Wushu, yani nazungumzia hapa Tanzania, kwamba mimi naomba tujitahidi kwenye mazoezi. Unajua kila kitu ukiwa na nia, yani ukiwa na nia unatoka nyumbani unaenda mazoezini kufanya mazoezi, basi mimi na imani utafika, kwa sababu kila siku yani wewe jitengenezee mazingira kwamba unapotoka nyumbani unakwenda mazoezini, fanya mazoezi. Usiwe unafika mazoezini unaanza kufikiria hichi, unaanza kufikiria hichi, unakuwa unapoteza akili yako. Ukiwa mazoezini na imani utafanikiwa tu. Tujitahidi Watanzania wenzangu. Naishauri serikali kupitia Wizara ya Michezo Tanzania isitupe mkono mchezo ambao unaitwa Wushu hapa Tanzania, kwa sababu Wushu ina mchango mkubwa sana kwa hapa Tanzania kuitangaza nchi hii yetu ya Tanzania huko inapoenda kushiriki katika mashindano, mafunzo na vitu vingine mbalimbali. Kwanza kabisa Wushu kwa hapa Tanzania naweza nikasema unaweza ukatangaza nchi yetu kwa asilimia kubwa sana, kulingana sisi wenyewe au sisi wachezaji wa hapa Tanzania tunapata fursa za kwenda nchi za nje kufanya mashindano, kufanya hivi na hivi. Lakini ingekuwa wadau wa hapa Tanzania wanatusupport, wadau wa hapa Tanzania wanaona nini tunafanya, mimi na imani tungetangaza nchi kwa asilimia kubwa sana, ukitofautisha na mpira labda na kuogelea na basketball. Wushu ni mchezo ambao unaweza kutangaza nchi kwa asilimia kubwa sana, yani ukiangalia katika sababu hizo ambazo nimezitoa hapo mwanzo. Mimi ningependa kumpa neno moja tu waziri wa michezo hapa Tanzania kwamba hivi vijana wa Tanzania, vijana wa Wushu tuna mori, vijana tuna nia ya kufanya mambo mengi tu, na vile vile msitupe, yani usitutupe mkono. Sisi tunaweza kuitangaza taifa letu huko nchi za nje. Tuungane mkono, tushikamane, tunaweza. Nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kabisa kwa wazazi wangu mimi ambao wananipa support kwa kiasi kubwa sana, kwa marafiki zangu mimi ambao wananipa support kwa kiasi kikubwa sana, kwa jamaa zangu, watu wote wa karibu yangu mimi wananipa support. Mimi naomba niwashukuru sana na Mungu azidi kuwabariki, na naomba mzidi kunisupport kijana mwenzenu, na imani mnavyozidi kunisupport na mimi napata morali, napata jazba, napata nini ya kufanya ili mradi nifike mbele zaidi. Na pia vile vile napenda kushukuru Chama cha Tanzania Wushu TWA kwa kuona michango yetu. Ya, msitutupe viongozi, na imani sisi tutafika mbali zaidi. Napenda nashukuru sana, asanteni sana. Shukrani kwa Shaolin Temple kwa kufanya mpaka mimi nasikika na naonekana kwa quality nzuri. Hii ni kazi ambayo imefanywa na Shaolin Temple Tanzania. Hawatu sio watu wa mchezo mchezo. Asante sana. Salute Sheshe Shaolin Temple Tanzania.